Naomba tuongee.
Tuongee nini?
Tuongee mzee, jaribu kutusikiza sisi vijana wako sisi.
Tuongee nini? Ni sawa, nyie ni vijana wangu.
Tunajua kwamba kijana umekosea.
Mimi hili swala nilishawaambia kwamba yani sijahusika. Nashangaa. Eliza, Mbuko rano?
Be, wasamehe baba.
Niwasamee nini sasa?
Hapana baba, wasamehe.
Ujinga wako niwasamee nini sasa?
Wasamehe baba.
Wewe kijana, si nilikuonya, si nilikukataza kabisa?
Naomba utusamehe, tumekuja tena, tunaomba utusamehe.
Nilikukataza, lakini sasa unaendelea kufanya hivi.
Mzee, tunakuomba
Hamna mzee.
Na kama
tusamehe.
Hata bila kuomba msamaha.
hivi
Wewe unakujaje kuniomba msamaha wakati nilikukataza? Kwamba bana mambo ya kuchezea binti yangu sitaki. Na hili nalo nilikataza. Alafu leo mnakuja nisamee, nisamee. Mimi nitawasameheje sasa?
tupo chini ya miguu yako,
Mimi siwezi nikawasamehe hata kama nikisema nitawasamehe vipi sasa?
Hapana mzee. Haya ni mambo ya kuongea kibinadamu.
Mambo ya kuongea haya, ongea kibinadamu.
Tunajua sisi binadamu sisi tunakosea.
Haya. Mimi ni mnyama, nyie ni binadamu. Haya, muongeeni tu. Haongeeni basi kibinadamu ili niwaelewe.
Ndio maana tumejaribu kusema mzee, tunaweza tukaongea kama dakika kadhaa.
Tuongee dakika kadhaa kama zipi sasa?
Tunaomba ukae hapo tujaribu kuongea.
Haya, nimekaa.
Unaona kijana wetu anapitia shida kubwa sana. Tunaomba mzee msamehe kama kweli unahusika naye.
Yaani mimi swala la kusema kwamba huyu kijana nimsamehe, mimi siwezi nikamsamehe hata siku moja. Hii imetoka.
Lakini mzee, ili mzee, ina maana hiki kitu wewe unahusika nacho kabisa. Maana umeweza kusema nilikuonya kuhusiana na binti yangu na baada ya kufanya hicho kitu amepata matatizo haya.
Matatizo haya kama ameyapata, mimi siwezi nikakataa kwamba labda akayapata huko alikokuwa na mambo yake alivyokuwa huko, lakini kwangu mimi hapa mimi simo. Na huo msamaha mimi siujui.
Samehe mzee.
Sasa nitamsamehe vipi?
Tunakuomba.
Ili nimsamehe asitembee na Esther Eliza.
Hapana.
Hamna mzee, si unaona wanakupigia magoti mpaka
Baba,
chini ya miguu yako, naomba
wanakushika mikono miguuni mzee, asamehe.
asamehe baba.
tusamehe
Sasa nitawasamehe vipi? Wewe haya nielekeze niwasameheje?
Wasamehe tu baba, maana huyu hapa hali yake ni mbaya.
Siafe. Hali mbaya, kwani mimi nilimwambia kwamba abadilike kuwa nyoka?
Wasamehe baba.
Hapana mzee, usiseme hivyo. Je, huyu ni kijana wako wewe.
Mimi hilo bana kwangu sijajua kwamba ni rahisi kusema kwamba nimsamehe, hapana.
Samehe baba kama kweli unahusika.
Sasa kukimbia, yani mimi nashindwa hata kuelewa. Mimi hili jambo nimwambia silijui. Mimi najua tu kwamba nilimuonya, lakini mambo ya kutengeneza augue awe nani mdudu wake awe kama nyoka, mimi siyajui.
Samehe sana mzee.
Baba msamehe, tunakuomba.
Samehe, tunakuomba mzee, sisi wenyewe tumeacha kazi zetu tumekuja kwa sababu kijana anapitia mateso.
Jamani, mnaniomba mimi ni Mungu? Basi salini hivi mniombe mimi nikubali, mniwe na miujiza.
Lakini mzee umesema kwamba huyu kijana ulimuonya na baada ya kumuonya yeye akafanya hicho kitendo ndo akapatwa na matatizo.
Jamani, kwa kweli hili nashindwa kuelewa sasa. Wewe unachotaka ni msamaha gani
ili nipone, nitoke kwenye hii hali.
ili upone? Kwa hiyo mimi nikisema msamaha ndo wewe upone, na hili jambo mimi silijui. Si unakumbuka nilikuonya?
Nakumbuka, ndio maana nimekuja,
Sasa kama unakumbuka nilikuonya na unasema kwamba mimi unasema kwamba mimi nisamehe. Sasa nitakusamehe vipi? Mimi sijakutengenezea vidude kama hilo. Wewe utajua ulipo ulipata, Ulikokwenda ukafumaniwa huko au ukafanya lingine likaja ukaja kuugua ugonjwa huo. Mimi siujui.
sijawahi kufumania tena.
Labda kama mnaenda sehemu nyingine nendeni.
Hapana mzee, lakini wewe si ndio unahusika na hicho kitu, tunaomba msamehe.
Baba, tunaomba tusamehe.
Sasa kuhusika, unajua kumuonya mtu, Kumuonya mtu kwa mdomo hataki kusikia. Sasa inabidi umuonye kivipi?
Kwa ina maana mzee, hii jambo kabisa unahusika.
Hili jambo huyo kijana ni mbishi sana, na ubishi wake ndio maana nimeamua kwamba ili kumuonya nimuonye ili asirudie tena, akome kuelewa kwamba kuchezea watoto wa watu ni makosa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi swala la kumtengua silijui, labda atafute mganga akamtengue.
Samehe. Samehe mzee.
Tusamehe baba.
Mimi nimeshamsamehe, lakini kutengua siwezi.
Naomba tusamehe, Sasa
Baba samehe
Samehe mzee.
atamtengua nani mzee?
baba.
Fanya hivi.
Mimi
Naomba tusamehe, nipo chini ya miguu
Baba,
sijasema kwamba
yako, naomba nisamehe.
naomba wasamehe baba.
mimi nakusamehe, lakini kutengua siwezi.
Baba, naomba wasamehe baba.
Kutengeneza natengeneza, lakini kutengua siwezi. Kama ni mtaenda kwa mganga mwingine aenda watengue, mimi sijui.
Baba wasamehe.
Kama mtaenda kwa maombi, makanisa yapo mengi, manabii wapo wengi tu wanaoweza wakawaombea ili mkafanya nini, ukapona. Mimi kutengeneza nimekutengenezea kweli na nimekuonya, na hilo pigo
Samehe mzee. Ina maana mzee
Tusaidie kwa hili, naomba tusamehe kwa hili,
nililokupiga hutarudia. Mimi nimekusamehe kabisa mwanangu,
sasa
sitarudia tena.
nimekusamehe
mzee kama
Naomba tusamehe
kabisa.
umemsamehe basi
kwa hili,
Kutengua ndo siwezi mwanangu, kutengua siwezi kabisa.
ina maana ulienda kwa mganga ama mwenyewe tu umefanya?
Mama yangu kabisa mimi siwezi. Kama mtaenda kwa mganga mwingine mwanangu, nendeni. Maana huyu mtoto ni mbishi pamoja na hili jinga langu hili.
naomba tusamehe,
Baba samehe baba.
Unaona, mimi nishawasamehe, sasa nitawasamehe mara ngapi?
sitarudia tena. Naomba tusaidie, unirudishe kwenye hali yangu, naumia.
Mimi nishawasamehe, siwezi kutengeneza naweza, lakini kutengua siwezi.
Samehe. Ina maana mzee,
Ila ndio maana nimekuomba hivi, nimekwambia kwamba nimekusamehe kwa moyo mmoja, ila kutengeneza, kutega natengeneza, lakini kutengua siwezi. Nendeni kanisani mkaombewe mambo ya Mungu,
Mzee, usifanye hivyo, mimi naumia,
ina maana
nendeni mkaombewe, au nenda kwa mganga yote, kama atakutengeneza akutengenezee.
usifanye hivyo.
sasa mzee, ina maana tukio umelifanya wewe. Si ina maana unaweza kutatua tatizo.
Yaani kutatua tatizo, mimi nimetengeneza dawa nilionayo ni ya kutengeneza, lakini kutengua sijui.
Ina maana hiyo dawa uliipata kwa mganga ama ni dawa ambayo umetengeneza mwenyewe?
Hii dawa nimeipata kwa mganga wangu, lakini nimeitengeneza mwenyewe kwa maelekezo ya mganga, kwa sababu huyu mtoto nimemkataza, nimemuonya kwa mdomo, hataki kusikia. Nimeamua nifanye hivyo. Sasa kwa maana sijui kutengua, atafute mganga akamtengue au aende akaombewe,
Ina maana mganga wako huyo hawezi kutengua.
sijajua.
Tupo chini ya miguu yako, naomba tusaidie,
Yupo wapi?
Yewe nenda kwa mganga.
Baba samehe baba.
hakuna msaada.
Mzee, msamehe mzee.
Nenda kwa mganga. Mimi nishamsamehe. Nishamsamehe kwa moyo mmoja, lakini kutengua mimi nimeshindwa mwanangu.
Naomba tusaidie kwa hili tena, tusaidie kwa hili,
Umesikia binti? Nimeshakubali, nimesamehe, lakini kutengua siwezi.
Baba.
Wasamehe mzee, anatia huruma kweli.
Baba samehe.
Kweli wanatia huruma, lakini wakaombea huko, mimi sintaweza kutengua. Kutengeneza natengeneza, lakini kutengua siwezi.
Da, si hatari.
Unasikia mwanangu?
Dada,
Abe, ndio.
usifanye hivyo.
si hapa nasikiliza maamuzi yako.
Inabidi twende kwa huyo mganga ili akanisaidie mdogo wangu apone, maana sina jinsi, sina la kufanya.
Si hatari. Sasa mimi hapo kuna mganga ambaye namfahamu, tutajaribu labda kwenda tujue jinsi gani anaweza akasaidia.
Nitashukuru sana kama tukienda.
Je, ndugu yako yupo tayari kwenda kwa mganga? Najua kila mtu na imani yake.
Yupo tayari, hana jinsi.
Mi nipo tayari kwa sababu nataka nipone. Mi nipo tayari kwenda popote ili nirudi kwenye hali yangu.
Da, ikitokea sasa kwa mganga ameshindikana itakuwaje? Mzee, hivi kwa mfano imetokea imeshindikana, uone kama kijana watu utakuwa umemtafutia matatizo makubwa sana.
Yaani mimi nachosema ni kwamba yani mimi kwa kweli ili tego ambalo nilomtengenezea huyu kijana ni mtu tu alinipa dawa nikaja nikamtengenezea, lakini kutegua
Mzee, mara kwanza umesema mwenyewe ulienda kwa mganga au pengine mwenyewe una uchawi kiasi.
ni maana mganga ni mtu anayetoa chochote kile. Hata wewe ukinipa dawa nitakuita mganga.
Lakini sasa umesema kwamba kuna mtu alikupa
Ni mtu alinipa tu nikaamua kutega, lakini kutengua siwezi. Kama ataamua kwenda, mimi nimemsamehe kwa moyo mmoja. Amke aende tu kwa mganga wa kienyeji au akatafute mtu akamtengue. Mimi hilo silijui. Unaona?
au mzee mwenyewe unahusika una mambo fulani.
Hapana, ni dawa tu nilikutana na mtu akanipa nikaja nikatengeneza hivyo. Kwa kweli siwezi
Kwa hiyo mtu ataweza tukampata ili aweze kumsaidia.
mtu kumpata sijajua kama kuna mganga anaweza akafanya, maana hajanionyesha jinsi ya kutengua. Mimi nimeamua kumsamehe kwa moyo mmoja, kijana amka uende.
Sasa kama umemsamehe, sina maana umponyeshe.
Sasa kutengua au kumponya ndo siwezi, maana ni mtu tu nilikutana naye akani, nikamuomba bwana, samahani, naomba moja mbili tatu, akakubali kunipa ile dawa, nikaja nikatega, na kweli nimemkuta. Kutengua ndo siwezi.
Sasa kama umetega kwa binti yako, ina maana hataolewa kwa mtu yoyote yule.
Kama atakuja kwa kwenye akija vizuri kwenye nani, yani kwenye shabaha ya kuweza ya kuoa, binti yangu ataolewa tu, kwa sababu huyu ni mchafuzi.
Sasa umemtega tego,
Tena nishamtega, sio kwa huyu, hata yeye akienda
ina maana ulimdhamiria mtu mmoja.
kwa kuwa huyu alikuwa anachafua.
Namuonya.
Unajuaje kwamba huyu alikuwa anachafua?
Maana namuonya bwana, achana na huyu binti, na huyu binti namuonya, achana na huyu kijana, hawataki kunisikiliza, nikaamua kufanya hivyo.
Sasa ulijuaje kwamba huyu anachafua? Kwa kumuona tu kwa macho.
Kuona kwa macho, kwa sababu nimekutana naye nikamuonya, we kijana wewe, naomba samahani usichezee binti yangu, hataki kusikia. Ndio maana
Lakini labda wana malengo ya kufika mbali.
hapana. Malengo ya kufika mbali, yani kuoana kati ya huyu na huyu. Labda kwa wakitengulio huko sijajua kama wenyewe wataamua kufanya hayo malengo yao.
Sasa ushamtega kijana wa watu, ina maana hawezi tena akarudia kitu kama hicho, na hatujajua kama atapona au vipi.
Sasa sijajua kama atamkuta mtu wa kumtengua, na mimi nilivyosema kwamba nilikutana na mtu tu nikamwelezea matatizo yangu, akanipa tego hilo, nikaja nikatega, liamenasika. Sasa kulitengua nimeshindwa. Sasa nitafanyaje?
Binti wa watu mpaka sauti imekauka jamani, mzee.
Huyu binti nimeamua kusema kwamba nasemea nani mdogo wako. Lakini lile tego ambalo nilikuwa nimepewa mwanangu, ni kweli ni mtu nilikutana naye akanipa nikatega. Kama ni kwenye maombi nendeni muombe, kama ni kwa mganga nendeni mganga akawasaidie, ila kutegua hilo tego siwezi.
Sawa.
Nasamehe kwa moyo mmoja. Unaona? Nasamehe kwa moyo mmoja ile tego ambalo nilopewa kweli nimetega na amenasa na nimelikuta na amekuwa na tatizo kama hilo.
Sasa umemsamehe lakini hajapona mzee, hapo
Yaani hajaniona kivipi kijana?
hajapona.
Si ndio maana nimesema hajapona. Kwani mimi nimesema amepona? Hajapona, ile sijui kutengua.
Dada, umesikia?
Basi msaada nitapata wapi?
Ndiyo, nimesikia babangu.
Mzee,
Kweli nimetega.
uko tayari kwenda kwa mtaalamu kujaribu? Hapa ni kama tunacheza bahati nasibu.
Niko tayari babangu.
Sasa mzee ikitokea hajapona kabisa itakuwa.
Sasa siniulize kwamba kuto kupona nitafanyaje, kwa sababu mimi nimesema kwamba tego ambalo nilimtega ni kweli nilikutana na mtu akanipa, nikatega kwa kumuonya. Sasa yeye aende apone asipone atajua mwenyewe. Nitaelewa kwamba kuchezea watoto wa watu ni vibaya.
Amos, dada hapa itabidi tuwahi kwanza tukamwangalie mtaalamu kama anaweza kutusaidia kabla giza haijaingia.
Sawa babangu.
Maana giza shamba, tuwahi.
Nendeni jamani, kwa moyo mzuri tu nimewasamehe.
Jikaze mzee.
Kwaherini.